Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu. Na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, Amon Mandele. Na leo tutaangalia kwa nini Mungu aliwaambia wana wa Israeli wazunguke ukuta wa Yerko kimya kimya. Sote tunajua habari za wana wa Israeli, jinsi ambavyo Mungu aliwatoa Misri kwa nguvu, kwa ishara na maajabu. Na baadaye Musa anakufa, anamwachia Yoshua. Na Yoshua anakuja kuwavusha wana wa Israeli katika mto Yordan. Lakini baada ya kuvuka mto Yordan, wanafika kwenye mji wa Yerko ambao ulikuwa umezungukwa kwa ukuta. Na wataalamu wanasema kwamba ule ukuta ulikuwa ni mnene kiasi kwamba magari yanaweza kupishana juu ya ukuta. Juu ya ukuta. Sasa tuangalie kwa nini Mungu anawaambia wana wa Israeli wauzunguke ukuta wa Yerko kimya kimya. Kwa nini? Kwa nini Mungu awaambie wana wa Israeli wauzunguke ukuta wa Israeli kimya kimya kwa muda wa siku 6, alafu siku ya 7 ndipo ambapo wapige kelele, ndipo ambapo wafungue kinywa, lakini siku zote 6 wazunguke ukuta wa Yerko kimya kimya. Kwa nini Mungu aseme hivi? Watusome ya Yoshua 6:10. Tuone jinsi ambavyo Yoshua alivyowaambia wana wa Israeli kwa habari ya namna ambao wanatakiwa kufanya. Yoshua 6:10. Yoshua 6:10. Yoshua akawaamuru watu akasema, msipige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, hata siku ile nitakapowaamuru kupiga kelele, ndipo mtakapopiga kelele. Tunamwona Yoshua ambaye ndio amechukua nafasi ya Musa, anawapa maelekezo wana wa Israeli kwamba nini wanachotakiwa kufanya. Na wakati huo, kumbuka, wale watu waliokuwepo Yerko wameshikwa na hofu, kwa sababu wamesikia habari za wana wa Israeli, jinsi ambavyo walivyowafanya baadhi ya wafalme. Kwa walikuwa wamekwisha, mioyo yao ilikuwa imeyeyuka, kwa wamejifungia ndani, wametulia. Na ukuta, kama nilivyokuambia, wanasema kwamba ukuta ulikuwa ni mnene kiasi kwamba magari yanaweza kupishana kule juu ya ule ukuta, juu ya ule ukuta. Sasa Yoshua anawaamuru wana wa Israeli, akawaamuru wana wa Israeli akasema, msipige kelele, wala sauti zenu zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwenu, lisitoke kinywani mwenu. Sasa wasipige kelele, wala sauti zao zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke vinywani mwao. Yaani wazunguke ukuta kimya kimya. Na Mungu alikuwa amekwisha mwambia Yoshua kwamba watakapozunguka ukuta wa Yerko kwa muda wa siku 6, siku ya 7 watakapozunguka na kupiga kelele, ule ukuta utaanguka. Na Yoshua akawapasha habari wana wa Israeli. Lakini sasa anawaamuru, anawapa maelekezo. Anawapa maelekezo. Anawapa maelekezo kwamba watazunguka huo ukuta kimya kimya. Sasa kwa nini Mungu aambie kwamba wazunguke huo ukuta kimya kimya? Mungu anatujua kuliko sisi tunavyojijua. Wana wa Israeli wangeanza kujiuliza maswali ya kibinadamu. Wana wa Israeli wangeanza kujiuliza kuangalia mazingira. Wana wa Israeli wangeanza kujiuliza maswali ambayo yangepelekea kile alichokusudia kisiweze kufanyika. Hata katika hali tu ya kawaida. Kwa ukuta ambao nimekuambia kwamba ukuta ulikuwa ni mnene kiasi kwamba magari yanaweza kupishana kule juu. Wewe uzunguke tu, alafu baadaye ule ukuta uanguke. Ni kitu ambacho mtu yeyote inawezekana kabisa akaanza kujiuliza maswali.
Kwa wana wa Israeli wangeanza kujiuliza maswali, hivi sisi tuna akili kweli? Ukuta mnene kama huu, eti tuzunguke tu alafu baadaye huu ukuta uanguke? Sisi hatuna akili kabisa. Kwa wangeanza kujiuliza maswali, hili jambo linawezekanaje hili? Yaani ukuta huu uanguke kwa sababu sisi tuzunguke tu alafu baadaye tupige kelele alafu ukuta uanguke. Hivi sisi tuna akili kweli? Hivi sisi tuna akili kweli? Mungu akawaamuru wazunguke kimya kimya ili kile alichokusudia kukifanya kiweze kufanyika. Wana wa Israeli wangeruhusiwa kuzungumza, wangebatilisha kile ambacho Mungu amekusudia kufanya. Ukuta wa Yerko usingeweza kuanguka, kwa sababu wangeanza kuzungumza wao kwa wao, hivi kweli jambo linawezekana? Hivi kweli ukuta uanguke kwa sisi tu kupiga kelele tu ukuta uanguke? Wangeweza kujiuliza maswali ya namna hiyo. Sasa ili Mungu aweze kufanya kile ambacho amekusudia, ili Mungu aweze kuwashangaza hao wana wa Israeli, akasema, Yoshua, ninawajua hao watu, ninajua hao watu. Ukiwaruhusu, nikiwaruhusu wawe wanasema, nikiwaruhusu wao wanazungumza, huo ukuta hautaweza kudondoka, kwa sababu wataanza kusamka, kuongea maneno ambayo yatafanya kile nilichokusudia kukifanya kisitaweza kutendeka. Kwa waamuru wana wa Israeli wasipige kelele, wala sauti zao zisisikiwe, wala neno lolote lisitoke kinywani mwao. Maana ukiwaruhusu hao waongee, hawataongea maneno ya imani, wataongea maneno ambayo maneno ya wasiwasi, na wakishaanza kuongea hivyo, kile nilichokusudia kukifanya hakitatendeka. Kwa kama Mungu angewaruhusu wana wa Israeli waanze wazungumze, muujiza ambao Mungu alikuwa amekusudia kuufanya usingeweza kutokea. Wangeuharibu ule muujiza ambao Mungu alikuwa amekusudia kufanya kwa maneno yao, kwa sababu wangetamka, wangekaa wanazungumza maneno yasiyo ya imani. Na kwa sababu hiyo ule muujiza ambao Mungu alikuwa amekusudia wa ukuta wa Yerko kuanguka kwa kupiga kelele tu, huo muujiza usingeweza kutokea. Na ndio maana Mungu aliwazuia wasiseme neno lolote, na ndio maana Mungu aliwazuia wasipige kelele, na ndio maana Mungu aliwazuia kwamba neno lolote lisitoke vinywani mwao, wazunguke ule ukuta kimya kimya. Wakati wanapozunguka kimya kimya, kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anaendelea kukifanya. Kuna kitu ambacho Mungu anaendelea kukifanya, anaendelea kukifanya, na ule ukuta ulikuja kuanguka. Lakini kama ninaamini kwamba kama wana wa Israeli wangeruhusiwa kuzungumza, ule ukuta usingeanguka, usingeanguka. Kwa sababu binadamu, kawaida ya wanadamu walio wengi huwa wanaangalia mazingira. Hawaangalii kwamba Mungu anaweza kufanya neno lolote na katika mazingira yoyote, huwa wanaangalia mazingira. Wana wa Israeli wangeruhusiwa kuzungumza wakati wanapozunguka ule ukuta Yerko, ule ukuta usingeweza kuanguka, usingeweza kuanguka, kwa sababu lazima wangeanza kuzungumza maneno ya kibinadamu, wangeanza kuwa na wasiwasi juu ya kile ambacho Mungu amesema. Na ndio maana Mungu akawaamuru wazunguke kimya kimya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wana wa Israeli waliamuriwa wauzunguke kuta wa Yerko kimya kimya, ili wasije kumzuia Mungu kufanya muujiza aliyokuwa amekusudia kufanya, ili wasije kumzuia Mungu kuangusha ule ukuta wa Yerko, sio kwa nyundo, sio kwa mashoka, bali kwa kupiga kelele tu.
Kwa mafanikio yetu kwenye huduma na kwenye maisha mbalimbali yanategemea ushirikiano tunaotoa katika maelekezo ambayo Mungu anatupa. Ambayo Mungu anatupa. Mungu ana namna nyingi za kutusaidia. Mungu ana namna nyingi za kufanya miujiza kwenye maisha yetu. Kwenye maisha yetu. Na anatujua sisi wanadamu. Mungu aliwajua wana wa Israeli kwamba hawa ni kuwaruhusu wazungumze, hawa ni kuwaruhusu wao wanaongea, kile nilichokusudia hakitafanyika. Kwa akasema sharti Yoshua waambie wana wa Israeli waamuru wasipige kelele, waamuru neno lolote lisitoke kwenye vinywa vyao, wazunguke kimya kimya kwa muda wa siku 6. Alafu siku ya 7 ndipo ambapo wana wa Israeli wapige kelele, piga kelele, na ukuta utaanguka, na ukuta utaanguka, na ukuta utaanguka. Na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo ilivyokuwa. Ukuta ulianguka, ukuta ulianguka. Kwa hiyo wana wa Israeli Mungu aliwaamuru wazunguke kimya kimya, kwa sababu alijua kwamba akiwaruhusu waongee wataongea maneno yasiyo ya imani, yasiyo na imani. Wataanza kusemezana wao kwa wao, hivi hili jambo kweli linaweza kutokea? Hivi sisi tuna akili kweli? Eti tuzunguke tu ukuta alafu ukuta uanguke? Hivi sisi tuna akili kweli? Mungu aliwajua, akasema kwamba waamuru hao wana wa Israeli wazunguke kimya kimya, kimya kimya, wasizungumze neno lolote, wasisemezane neno lolote lile, maana wakizungumza watazungumza kile ambacho kinapingana na kile ambacho mimi Mungu nimekusudia kukifanya. Nimekusudia kukifanya. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya, na usisahau kushare. Na kumbuka, Mungu anahitaji ushirikiano wako. Maneno yako, ukiri wako ni wa muhimu sana mbele za Mungu. Wana wa Israeli, Mungu angewaacha wazungumze, inawezekana ule muujiza usingeweza kutokea, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa wangeanza kuzungumza maneno ya kutokuamini kile ambacho Mungu amesema na kwenda kukifanya, ama kwenda kuifanya. Na kwa sababu hiyo Mungu akasema wazunguke ukuta wa Yerko kimya kimya, kimya kimya, na mara saba ndipo wapige kelele, na mara saba ndipo wapige kelele. Mungu aliwajua vizuri sana wana wa Israeli, aliwajua vizuri kabisa wana wa Israeli, aliwajua kwamba wataanza kunena maneno ambaye hayaendani na kile ambacho mimi nimekusudia kufanya. Kwa akasema wakae kimya kimya. Na wakati mwingine kukaa kimya ni hekima zaidi kuliko kuzungumza. Wakati mwingine kukaa kimya ni hekima zaidi kuliko kuzungumza, kuliko kuongea neno ambalo linapingana na kile ambacho Mungu amesema. Wakati mwingine bora ukae kimya, bora ukae kimya, bora ukae kimya. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema, uwe na siku njema, na jitahidi sana kwenye maisha yako. Linda sana kinywa chako, linda sana kinywa chako, linda sana kinywa chako.